Mpaka ng'ombe warudi.
Na waziri wa kawi na mafuta Davis Chirchir aliungana na viongozi wa Mombasa wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Abdul Somad Nasir na kupeana taarifa kamili kuhusu upokezi wa kiwanda cha kutayarisha mafuta cha Changamwe hadi kwa kampuni ya kusambaza mafuta nchini KPC. Mkutano wao pia ulisababisha kuhamishwa kwa hisa bilioni 150 kutoka kwa kampuni hiyo ya zamani ya utayarishaji mafuta maarufu Kenya Petroleum Refinery hadi kwa kampuni ya Kenya Pipeline. Uongozi wa Mombasa ulijadili umuhimu wa kiwanda hicho na operesheni zake katika eneo la Afrika Mashariki na matarajio ya uzalishaji baada ya kuimarishwa kwa bomba la mafuta.
So KPC, Kenya Pipeline Corporation, comes into KPRL with a very strong balance sheet, Your Excellency, of about 150 billion shillings. And with a strong company coming in to take KPRL, we can be able to see once again activities of what KPRL should be in terms of generating economy of, or rather recreating the economy in Mombasa, creating employment, telling us whether they are going to go the refinery way, whether storage, and bring other investors, because an asset of 100, an asset of 370 acres is such a big asset.
When the master plan is ready, the jobs, we want these jobs, the people of Mombasa to be able to benefit from these opportunities, and equally the people of Mombasa to be able to benefit from the CSRs that are going to be coming in. Over and above, as a county government of Mombasa, I can confirm that we have worked with Kenya Pipeline for Port Reitz Hospital. However, we feel that the magnitude can be way, way larger.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, baadhi ya vijana katika kaunti ya Nairobi wanataka kushiriki